Matumaini yangu ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, hisia ni kubwa sana kuhusiana na maandamano makubwa yanayoendelea kule katika nchi ya Kenya, na ni kampasi mbalimbali, lakini macho mengi ya watazamaji na wafuatiliaji wengi wameitolea macho sana mji wa Nairobi nchini Kenya, na kubwa zaidi ni kuhusiana na swala zima la maandamano. Vikundi mbalimbali vimekuwa vikionyesha ushupavu mkubwa sana katika kuandamana, fujo za hapa na pale, lakini pia tunaona jeshi la polisi katika nchi ya Kenya linazidi kupambana na kuhakikisha linazuia angalau na kupunguza machafuko hayo makubwa, pengine yasije yakaleta mtafaruku, kwa sababu sio wote ambao wangependa kuandamana, lakini kuna ambao wao wameamua kutimiza matakwa yao ya kuandamana, kuiomba serikali ya rais wa Jamhuri ya kule Kenya, nikimaanisha rais wa nchi ya Kenya, kwamba aweze kupunguza tozo, na wengi wamekuwa wakichechemaa kwenye hilo. Na wiki nzima hii tumeona mfululizo wa matukio mbalimbali makubwa na ya kutisha, na ni video tu ya nyuma hapo nimetoka kukuletea uchambuzi fulani hivi kwa ufupi tu kuhusiana na matukio ambayo yalikuwa yakigusa wengi. Na kuna tukio la mtu alikuwa ambaye yeye ni mfanyabiashara muuza duka akiwa amevaa kanzu, lakini alionekana akitoa bastola kujibishana na waandamanaji, kwa sababu unajua kwenye maandamano baadhi ya economics na zile human activities ambazo zinakuwa zinafanyika hususan katika masuala mazima ya kibiashara. Unajua biashara zinafanyikaga mchana na ni milango inafunguliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika open. So panapokuwa na maandamano kuna shughuli zingine kubwa na za kiuchumi zinakuwa zinakwama. Kwa hiyo kuna watu wengine wao labda ni yao pengine sio kuandamana, wanakuwa wanakwamishwa. Kwa sababu kwenye nchi kunakuwa kuna makundi tofauti tofauti, kuna mtu anataka hichi na huwezi kuridhisha kila mtu, lakini wengi wao wameonekana kwamba wanahitaji haki kulingana na maono yao ya huko mbeleni na kutetea ugali wao na vizazi vyao. Lakini kuna hii hapa ambayo nilikuwa nataka kukusogezea mtazamaji wa Bongo5 TV kuhusiana na hawa ambao wanatumia majeneza katika kuandamana. Ukiangalia katika barabara hii ni majeneza sio chini ya 10 yakiwa wamepangana hapo, majeneza makubwa kabisa. Na majeneza mara nyingi ni heshima na mara nyingi ukiona jeneza mahali lazima utetemeke, kwa sababu jeneza tunaweza tukachukulia ni kitu ambacho kinatumika katika hatua za mwisho sana. Aidha ni mtu amefariki dunia na huwa anahifadhiwa katika sanduku, na lugha ya Kiswahili ni huwaga ni jeneza. Na jeneza hili mara nyingi linakuwa limezungukwa na nakshi nakshi za hapa na pale, maurembo rembo hapa na pale, lakini lengo ni kumheshimisha. Lakini kumheshimisha nani? Kumheshimisha mtu ambaye labda amefariki dunia na vitu kama hivyo. Lakini kwa hapa majeneza haya hayajatumika kwa lengo hilo, yamepangwa barabarani na ni hali ya kutisha, kwa sababu jeneza, ukiona jeneza kawaida lazima uvute hisia mbaya, labda pengine ni mtu amefariki au ni vitu kama hivyo. Lakini hapa tunaona majeneza haya yamepangwa kabisa barabarani na sio moja, ni majeneza ya kutosha na yamefunguliwa kabisa, wengine wananyanyua juu wakiwa wameweka bendera za Kenya. Hii ina ishara gani? Lakini pia tunaona kuna baadhi ya magari mengine yakiwa yanachomwa, na tungependa kujua kwa sababu tunaona kuna nyumba za wabunge ambazo zilikuwa zimechomwa moto, lakini pia tunaona kuna uharibifu mwingine ulikuwa ukifanyika. Je, hawa ambao magari yao yanachomwa labda pengine wao wamefanya nini au wana hatia gani? Mimi na wewe hatujui. Ni video ambazo zinaendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii.